Ni kukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi ya Huba la Mapenzi. Sehemu ya pili tunaendelea na simulizi ya brother ambaye anatusimulia nini hasa kimemsibu katika masuala mazima ya mapenzi na mahusiano. Tulishia sehemu ambayo mke wake amemwambia huu ndo wakati sahihi wa yeye kusoma masters. Lakini tukumbuke tayari mwanamke ameshapata janga, amepata miscarriage na mimba imeharibika, mtoto akafia tumboni. Tunaendelea. Nikamwambia sawa, ila je, utawezaje kubalansi kazi na masomo? Akasema atasoma masomo ya jioni. Nikasema no problem. Basi kwa sababu tulikuwa na gari moja, akashauri tununue gari jingine ili tusaidie usafiri, maana kwenda mpaka chuo, kazini, kurudi home pana kaumbali. Nikakubali. Nikamnunulia Harrier new model, nikampa aitumie yeye kutokana na matumizi kuwa mengi. Kununua gari hiyo, kulisha familia na kuendesha biashara. Ili biashara yangu mtaji ukaanza kuyumba, ikanibidi nijikite kwenye kilimo. Sasa wakulima wenzangu wanajua kuwa ukienda shambani sio kitu cha kwenda na kurudi leo au kesho. Mie nikienda shamba huwa nakaa wiki moja au mbili ndio narudi home. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa namchukua yule kijana wa mama mdogo ananisindikiza, tunaenda pamoja na kurudi. Huku mke wangu alikuwa kashaanza chuo anasoma masters yake. Mke wangu akaanza kumweka yule mtoto wa mama mdogo karibu, akawa anamchunguza kujua mimi nikienda shamba nakaa shamba kweli muda wote au kuna mahali napitia. Mdogo wangu akamwambia kiukweli, kaka akienda shamba hatoki hadi kazi ikamilike, anasimamia kila kitu yeye mwenyewe, hana makandokando. Kumbe mke wangu kuulizia hivyo alikuwa ana mambo yake. Kaka, mimi sijasoma kiukweli, nimeishia form 4. Nikapata zangu msaada kwa mjomba nikajiunga jeshini. Kwa hiyo mke wangu alikuwa akiniambia leo tuna discussion au sijui leo tuna presentation hoteli fulani. Mimi kiukweli nilikuwa namwachia aende tu. Nilimwamini sana na wala sikuwahi kumuuliza. Lakini kuna kitu nikawa sielewi, maana akawa ananiambia anaenda discussion ila anarudi saa 7 usiku au saa 8 usiku. Ukimuuliza anasema alikuwa discussion chuo. Nikaanza kufuatilia kimya kimya. Kumbe alikuwa akisema anaenda discussion, labda tuseme hotel A, anaenda anapaki gari pale, anachukua bajaji, anaenda hotel B kufanya mambo yake. Mimi nikawa nikienda shamba naaga, ila siku ya kurudi sisemi na uchuna ili nione anakuwa anarudi muda gani. Nikafanya uchunguzi wangu wote, nikajua kuwa mke wangu ananisaliti. Kaka, mimi nilikuwa mwanajeshi, najijua hasira zikipanda na kuwaje au kinaweza kutokea nini. Ilifika mahali nikabaki kidogo tu nimuue huyu mwanamke na mimi nijiue, ila nikafikiria kuna watu wananitegemea, nisifanye hivyo. Nikaona solution ni moja tu, kumwacha. Nikaitisha kikao cha familia, nikawaeleza ni nini huyu mama amefanya na ninamwacha kwa sababu ya usaliti wake, ila sio kwa sababu ya kukosa naye mtoto. Nilitaka kuliweka hilo bayana nisijeonekana nilimwacha kwa sababu alinisaliti. Nilimwacha kwa sababu kukosekana mtoto, bali ni kwa sababu alinisaliti. Nilimwachia kila kitu, gari na nyumba. Mimi nikaamua kuondoka nikae naye mbali nisimuone. Kumbe huku nyuma nilimwachia mwanya wa kuwa na huyu mwanaume wake aliyekuwa anakutana naye hotelini. Jamaa akamwambia hawezi kuishi kwenye nyumba niliyojenga mimi, maana mimi ni mkorofi, naweza nikawaulia humo ndani. Akasema wajenge nyumba yao sehemu nyingine. Ex-wife akachukua mkopo mkubwa wa kama milioni 80 hivi, akauza na ile Harrier niliyomnunulia kama milioni 29, alafu akauza na kiwanja kimoja pale Dodoma, very expensive, shilingi milioni 90. Alafu akanidanganya mimi kuwa kauza milioni 60, mimi akanitumia milioni 30. Pesa zote hizo akamkabidhi yule mwanaume aanze kujenga nyumba yao.
Yeye si ni mheshimiwa, yuko busy na kazi zake. Kwa hiyo muda wa kusimamia hana. Ila maajabu ni kwamba yule mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo, naye alikuwa anaenda pamoja na yule mwanaume site anamsaidia. Ex-wife akamtambulisha yule mwanaume kama mwanaume wake ofisini kwao. Baadhi ya marafiki zake walikuwa wananijua, wakawa wanashangaa. Wakaniuliza, Shem vipi, mbona hatuelewi? Nikamwambia sisi tumeshamalizana, hakuna shida. Akaenda kwa wazazi wake akamtambulisha yule mwanaume. Mwanaume yule akasema anamuoa. Wakaanza kujiandaa na masuala ya ndoa. Wakiwa kwenye maandalizi ya ndoa, nyumba ikawa inakaribia kuisha. Ila kila ex-wife akitaka kwenda kuangalia mwanaume wake anamkatalia, anamwambia utaenda tukishafunga ndoa. Badala ya kwenda honeymoon tutafikia kwenye nyumba yetu mpya. Kumbe huyu mwanaume akawa kawaleta dada zake wawili pale, ndio walikuwa wanapaangalia na kufuatilia. Siku zinavyozidi kwenda, mwanaume akaleta habari kuwa mama yake ni mgonjwa, hivyo yupo pale nyumbani. Kwa hiyo ex-wife akienda pale anasalimia tu mawifi, anawauliza mama anaendeleaje, wanamwambia vizuri. Basi kumbe yule mwanaume alikuwa ana mke wake, alimuoa tena ndoa ya kanisani, kanisa Katoliki, na ana watoto wawili. Siku ya siku akamleta mke wake kwenye ile nyumba, na siku ya ubatizo wa mtoto wake wa pili ndio ex-wife anagundua kuwa yule mwanaume ni mume wa mtu na ana watoto na watoto wanao. Ex-wife akawa anashangaa, akakuta mashemeji, yani marafiki wa huyo mwanaume, akawa anauliza, ina maana rafiki yenu ana ndoa na nyie hamkuniambia? Wakawa wanashangaa wenyewe, wanamuuliza, kwani hakukuambia kuwa ameoa? Sisi katuambia unajua kila kitu. Ndio ex-wife anagundua kuwa yule mwanaume ni mume wa mtu na wana watoto wawili. Ex-wife anataka kuanza kuleta fujo pale, akaondolewa haraka haraka. Ex-wife alipofika nyumbani usiku wa saa 6 kuelekea saa 7, akanitumia message akaniambia, mwenzio nimepigwa, tafadhali naomba uje unisaidie, sina mtu mwingine wa kumweleza haya zaidi yako. Najua nilikuumiza sana, samahani, ila naomba unisaidie. Hapo akatuma na pesa 500,000 ya mafuta niweke kwenye gari niende. Nikipiga simu alikuwa analia tu, asemi nini hasa kilimkuta. Mimi nilichofanya nilipigia simu polisi fulani pale mjini Dodoma, nikamwomba aende wakamcheki kuna shida gani, alafu ile pesa nikawatumia wao. Wakati hayo yote yanatokea kwa upande wangu, nilibahatika kuingia kwenye mahusiano na mdada mmoja, nikabahatika kupata watoto wawili. Kwa hiyo kaka, sasa nina watoto wawili. Baada ya wale polisi kwenda, ikabidi umwambie aende kituoni atoe maelezo. Sasa ni kitu gani kilimkuta ili wajue wanamsaidiaje. Ila kitu aliweza kuambulia ni gari moja ambalo lilikuwa na jina lake kutoka kwa yule mwanaume. Yule kaka alivyoulizwa kwa nini asingemwambia ukweli, akasema yeye aliogopa kumpoteza, maana aliona ni mtu anaweza mvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ila hawezi muacha mke wake, labda awe tu mpenzi wake mchepuko. Ex-wife akakataa. Sasa akaanza kurudi kwangu kwa kasi akiomba turudiane, anajua alikosea sana kufanya alichofanya. Sasa ndio hapo alipoanza kutoa siri zote ambazo mimi mwenyewe sikuwa nazijua. Kwanza aliniambia huyo mwanaume ni dokta ambaye tulikuwa tunaenda kliniki kwake kipindi yuko mjamzito. Waifu akawa anamwambia matatizo yake katika kumfariji, ndio yakatokea haya ya kutokea. Akawa anaeleza kuwa hata huko kupandishwa cheo sana kwake ni mambo ya mama yangu mdogo, alikuwa anampeleka kwa waganga huko sana ndio anapandishwa cheo. Wakati huo mdogo wangu akawa ananipigia simu kuniomba nimpe kazi yule mtoto wa mama yangu mdogo huku shambani. Nikamkatalia. Akaniambia ukweli kaka, hapa nilipo nimepewa dawa na mama nije nikuwekee, urudiane na ex-wife wako. Ila pia mama alimloga mkeo asizae ili muachane, kisha mimi ndio nimuoe, alafu nikishamuoa atatumia mambo hayo hayo ya kiganga kuhakikisha tunapata mtoto. Ila inaonekana ulikuwa una Mungu sana, maana hata mkeo hakuwahi kuniangalia kwa namna yoyote ya tofauti. Kwa hayo aliniambia mdogo wangu huyo, nikamwambia huwezi kuja kufanya kazi tena na mimi. Kipindi hicho nilikuwa nishafungua baa na gesti, kukawa na hali fulani inanikuta. Nikienda kwenye sehemu zangu za biashara naanguka kifafa. Kila nikienda kwenye biashara zangu naanguka kifafa. Ikabidi nimtafute mjomba wangu mkubwa yule nimweleze vizuri kinachonikuta. Nikamwomba anisaidie, maana sikuwa najua ni nini, maana hospitali walikuwa wanasema siumwi chochote. Mjomba ndio mkuu wa ukoo sasa hivi, lakini kuna wakati tunashangaa anakuwa hana msimamo, ila mama mdogo ndio anapanga na kuamua kila kitu cha ukoo, kitu ambacho tulikuwa tunajua kuwa huyu anatumia uganga kwa hata ndugu zake wengine. Nilipomweleza mjomba wangu kuhusu ugonjwa wangu, nashukuru Mungu alinifikisha kwa wazee wengine, wakapanga tupatanishwe mimi na mama mdogo. Na mama mdogo alisema hana shida, huo wakati ukifika na siku ikipangwa basi atakuwepo bila shida. Hapa ni sehemu ya pili ya Huba la Mapenzi, na inaonekana mambo yamezidi kuchangamka kweli kweli, na braza anazidi kusimulia vitu vingi ambavyo vimemsibu, ikiwemo kuachana na mke wake na mke wake kwenda kukutana na maswaibu huko mbeleni. Lakini pia hapa kuna ishu za kishirikina ambazo zimefanyika, kwa kuna baadhi ya mambo hayaendi. Amepata changamoto, kila akienda kwenye biashara yake anaanguka kifafa. Sasa hii ni changamoto kwa upande wake. Basi tuendelee, ambapo anasema ikipangwa na hakuna shida. Kumbe mama mdogo ana lake jambo. Akanipigia simu akaniambia ili mimi niwe sawa ni lazima nilale naye, yani nifanye naye mapenzi. Tena hakuishia hapo, alipanga kabisa siku na wapi tuende, sehemu kama bendi tucheze mziki, kisha tukitoka hapo tukafanya mapenzi mimi na yeye, ndio nitapona. Aisee kaka, sikuamini masikio yangu haya aliyoyasema. Uzuri nilirekodi yote, maana niliona nisije nikakanwa kwa jambo kubwa kama hili. Kwa hali ya kawaida nawezaje kufanya jambo kama hilo tena na mama mdogo wangu? Ni aibu na fedhea. Nilichokifanya, niliwaambia wajomba zangu kila kitu na kuwatumia hiyo recording ya mama mdogo akitaka nilale naye ili nipone. Ikawa ishu kubwa sana kwenye ukoo. Na baada ya hapo kaka, nilipooza mwili upande mmoja. Ilifika mahali nikawaita watoto wangu niwaone mara ya mwisho, maana niliona labda sitatoboa. Kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana hadi Disemba nilikuja kuponea kwenye ule mkesha wa Mwamposa. Niliomba kumuona yule baba, nikamwelezea kila kitu, tukafanya maombi sana, ndio nikapona. Na kwa hilo namshukuru Mungu. Kiukweli watu wasio wanasema kuwa hizi story ni za kutunga. Wengi hawajapitia haya maisha, wengine tunapitishwa. Washukuru Mungu kwa kuwapa njia iliyonyooka, ila zaidi wajifunze kuwa duniani sio kila mtu ni mwema. Mama watoto wangu nilimwambia abadili dini nimuoe kanisani, maana yeye ni Muislamu. Akagoma, akataka ndoa ya kiserikali, na mimi sikutaka, sikuwa nataka ndoa ya Kikristo, nilikuwa nataka ndoa ya Kikristo kanisani. Kwa hiyo sasa nalea tu wanangu na natamani nipate mwanamke nitakayempenda na atakayenipenda na kuniheshimu na kunijali. Hadi kufikia hapo niseme tumefikia tamati ya sehemu hii ya pili. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika YouTube channel yetu ya Rinyo Update TV. Tukutane katika sehemu ya tatu ya mwendelezo wa Huba la Mapenzi. Ciao.